Zuchu jazba zake zinaendelea kama kawaida, hajachoka kuzungumza vile ambavyo ametendewa na Diamond Platnumz. Ameongea vitu vingi sana ikiwemo na kuonesha baadhi ya reaction ambazo kiukweli mashabiki zimewagusa kweli kweli. Baada ya Zuchu kuweza kuondoka nyumbani kwa Diamond Platnumz na kuhamia nyumbani kwake, hivi sasa tunaambiwa kwamba Zuchu ameenda kupanga nyumba huko Goba. Nyumba nzima anaishi yeye, bodyguards wake pamoja na watu wake na mameneja yake wa karibu. Yote hii ni kutokana na kipindi kigumu ambacho Zuchu anakipitia. Kumbuka kwamba Zuchu alikuwa akiishi nyumbani kwa Diamond Platnumz, lakini sasa hivi Zuchu amehama kabisa, hataki hata simu za Diamond Platnumz, ameziblock zote, hataki usumbufu wa aina yoyote ile. Zuchu au ukiingia mpaka kwenye Instagram page yake ameweza kublock Diamond Platnumz, hataki kabisa aweze kuzungumza naye chochote kwa muda huu, sababu ni kipindi ambacho kimekuwa kikimuumiza kwelikweli. Mara kwa mara Zuchu amekuwa akiingia live Instagram kuzungumza na mashabiki zake akijitahidi kujiweka sawa, anajitahidi Zuchu kusahau yale ambayo yametokea kati yake pamoja na Diamond Platnumz. Mashabiki wanamtaka Diamond Platnumz na wamemuomba kwa heshima na taadhima, ikiwezekana amtafute Zuchu bwana, waweze kuombana misamaha, warejeane, kwa sababu kapo yao ni miongoni mwa best couples na watu wengi wamekuwa wakizikubali kapo ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, na ni muda mrefu sana Diamond pamoja na Zuchu wamekuwa kwenye mahusiano mazito na wanapendana kwelikweli, na hakika wamekuwa ni couple ambayo ina influence kubwa sana na mashabiki walikubali kwa asilimia kubwa. Na kuwaje sasa kizembezembe hivi Diamond pamoja na Zuchu waweze kutemana hivi kiurahisi rahisi? Ni jambo ambalo ni gumu na watu wengi sana hawajataka kulisikia likiendelea. So hivyo ni vitu ambavyo mashabiki pia wamekuwa wakivumilia na wakiviongelea sana, na wewe kama shabiki pia una nafasi ya kuweza kutuambia hapa, unahisi Diamond Platnumz pamoja na Zuchu hii ndio your last chance, ama wewe unaona waendelee? Tuambie kwenye upande wa comment section hapo chini. Lakini pia ili usipitwe na habari pamoja na matukio yetu kama haya kila siku, hakikisha unajiunga nasi hapa kwa kugusa maandishi mekundu hapo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau ku turn on notification kwa habari pamoja na matukio makubwa zaidi haya ambayo sisi tutakusogezea hapa kila wakati na kila wasaa wa trending news za moto.